Balaki akamwambia Balaam, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Si ndio Biblia ilivyoandikwa hivyo? Na tazama umewabariki, anasema kabisa kabisa. Mimi lengo langu sio baraka, mimi lengo langu ni laana. Lengo ni laana. Sasa mbona badala ya kulaani umewabariki hawa watu? Na mimi nimekwambia nataka walaani ili niweze kuwashinda. Wana wa Israeli wana sadaka walishaitoa iliyowaunganisha na Mungu. Nisikilize sasa. Sadaka ikitolewa juu yako na wewe una sadaka ambayo umeiunganisha na Mungu, inakutambulisha wewe kwa Mungu. Wao wanachojua ni kwamba tunamtolea huyu sadaka tupate nguvu ya kumshinda. Wakati wanatoa sadaka, yale mabaya waliokusudia yaje kwako, ile sadaka ambayo imekutambulisha kwa Mungu wako inasema hivi, huyu sio wa laana, huyu ni wa baraka, huyu sio wa kuumwa, huyu ni wa uzima, huyu sio wa kushindwa, huyu ni wa kushinda, huyu sio wa kukaa chini, huyu ni wa kusimama. Kwa nini? Ile sadaka sasa ni sadaka mbili. Kuna sadaka iliyotolewa ya uharibifu na sadaka iliyotolewa ya Mungu inayokwenda kudefense. Inakudefense, inakwambia hivi, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Inakuwa na uhalali na wewe. Sasa ile sadaka inapotolewa, maana yake inakwenda kushindana, ni vita ya kisadaka. Kwa hiyo kuna sadaka ambayo umeitoa madhabahuni pa Bwana, alafu ile sadaka inasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, hataharibiwa, hatapata shida, hatapata ajali. Inazuia mabaya. Sasa anasema mimi nilitaka uwalaani, mbona sasa umewabariki kabisa kabisa? Umeona sasa wana wa Israeli hawapo katika mfumo wa laana. Ukiwa kwenye mfumo wa laana, laana itakupata. Ila ukiwa kama haupo kwenye mfumo wa laana, watakulaani, lakini wewe badala ya laana utabarikiwa kwa jina la Yesu. Ukiwa kwenye mfumo, haupo kwenye mfumo wa laana, watasema kwamba usiolewe, kumbe wewe tayari ameshaletwa mchumba wako toka Norway, anakuja hapa anamtafuta mtu mmoja wa praise aliyemuona amevaa t-shirt, tena ni mfupi, ni mweupe kidogo. Yeye anapomuona anasema sioni mtu mwingine hapa, ni huyu, sioni mtu mwingine hapa, ni huyu. Wao wanasema tushamtolea sadaka, kumbe tayari ile sadaka inasema huyu ni wa kwetu, ataolewa na huyu. Kwa nini? Lile lililokusudiwa kutoka kwa adui halitafanikiwa tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna sadaka inayokutambulisha. Kwa nini sasa umewabariki? Sio amri yake Balaam kuwabariki, amelazimishwa kutoa baraka. Nataka nikwambie kitu kimoja, kamuulize Danieli. Ilibidi awashinde wachawi, alipowashinda wachawi akawatawala wachawi. Danieli alipowashinda wachawi akawatawala wachawi. Yeye alisimama na Mungu wake aliye hai. Na kama alisimama na Mungu wake aliye hai, alisema huyu Mungu niliyekuwa naye ndio huyu atakayenitetea. Katikati ya tundu la simba nitaenda huko huko, nitakula huko huko, nitalala huko huko, nitaoga huko huko, lakini nitachomoka kama radi, nitachomoka kama radi. Wakati wanasema kwamba Danieli historia yake imekwisha, mfalme anaenda pale anamwita Danieli, toka nje. Mzee Danieli anatoka nje, wale walinzi, wale mashushushu, wale wambea wakabaki, ameponaje ponaje huyu? Mbona tulishammaliza kabisa? Kwa nini? Danieli na yeye ilikuwa ni vita ya kiuchumi. Kwa nini Dario alimweka katika nafasi ya tatu? Ili atoe hesabu kwa mfalme. Na akasema hakuna, na alikuwa mwaminifu na mwenye haki. Kwa hiyo maana yake walikuwa wanashindana kwa sababu ya uaminifu wa Danieli. Kwa wakati Danieli anaambiwa na wenzake wakubali rushwa, yeye anasema hapana rushwa, mimi ni wa haki. Kwa hiyo akachukiwa sana. Baada ya kuchukiwa sana, wakasema tummalize ili asiwepo, asikae kwenye hiyo nafasi, ili ile nafasi iwe wazi, ili tuweze kupata nafasi ya kupenya kwenye taifa. Kama hata kuwepo mwenye haki, mwenye hofu ya Mungu, Taifa litaibiwa, taifa litadhulumiwa, taifa litawayawaya. Kwa nini? Hakuna hata mwenye haki mmoja anayesimama kwa ajili ya kusababisha kile ambacho ni cha uhalisia ndani ya taifa kitokee. Lakini wote wakiwa majizi, maanake watu walioko humo ndani nao watakuwa wameibiwa. Kwa nini? Kwa sababu wanapoiba wanaenda kutoa sadaka zao. Lakini huyu wakati anataka kutoa sadaka ya kumharibu, waharibu maisha yake, waharibu kazi yake, waharibu ofisi yake, maanake ile sadaka haijaweza kufanya kazi. Na mimi acha nikwambie 2026 jambo hili moja. Kama Mungu ametupa hili neno, na hili neno likawe kama linavyotamkwa sawasawa na kitabu cha Mwanzo. Wakati Mungu anaumba dunia alitamka kwa neno, uso wa roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, akatamka, akatamka, akatamka. Neno linapotamkwa linakupa ufunuo, neno linapotamkwa linakupa lengo. Sasa hilo neno linapolitamka, kazi yako wewe ni moja, ni kulitimiza neno sawasawa na ambavyo wewe unaamini katika hilo neno. Unataka litamkwe katika viwango gani? 2026, kila sadaka iliyotolewa juu yako kwa ajili ya kuzuia mafanikio yako, kila sadaka iliyotolewa juu yako kwa ajili ya kuzuia uzao wako, kila sadaka iliyotolewa juu yako kwa ajili ya kuzuia afya yako, sadaka za kimuunganiko, sadaka za kifamilia, sadaka za kiukoo. Hakuna hata mmoja ndani ya ukoo anayeweza kusema ni mimi hapa, ni mimi hapa, ni mimi hapa. Natamani mtu mmoja hapa asimame atakayesema kwenye ukoo wangu kama wengine walipita, na mimi napita hapo hapo, na mimi napita hapo hapo, na mimi napita hapo hapo. Kwa nini? Nina sadaka ambayo nataka kutengua, nataka kutengua. Uwe na uhakika, walitamka laana, hautakuwa na laana tena. Walitamka kuzuiliwa.